Hapa tumefika eneo maalumu au maarufu inaitwa eneo la mafuriko, liko ndani ya mtaa wa Kisanga, kata ya Wazo. Ni uendelezaji wa ziara nilionana na viongozi wa chama kwenye maadhimisho ya miaka 45 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, kuangalia miradi inayotekelezwa ndani ya kata ya Wazo. Tunaona hapa mafundi wako kazini. Mtaa huu na zoni hii ya mafuriko kwa muda mrefu sana hawakuwa na maji. Kila nikija kwenye mtaa huu, kero ya wananchi ilikuwa ni maji. Leo hii tunaona mabomba yanasambazwa na kazi kubwa, asubuhi mpaka jioni mafundi wapo. Kwa kweli tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuleta maji na kuwatua ndoo kichwani ya kina mama mafuriko mtaa wa Kisanga, kata ya Wazo. Tunakushukuru sana mama yetu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Aweso kwa kazi kubwa unayofanya kusimamia sekta ya maji nchini. Kazi ni kubwa na tunaiona. Nimshukuru na mbunge wetu Askofu Gwajima kwa kuendelea kupigania wananchi wa jimbo la Kawe. Wana mafuriko tunakushukuru sana sana sana. Zaidi sana ikishughulishwa na chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kweli kwa usimamizi mkubwa. Niko na viongozi wa kata imara kabisa wanaofuatilia kero za wananchi na waniache nikipumzika pale wananchi wanapokuwa na kero. Lazima diwani niwajibike kuhakikisha kwamba tunatatua kero hii. Nawashukuru sana viongozi wangu, na mimi niseme tu wananchi wa mafuriko, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tuendelee kukiunga mkono chama chetu cha Mapinduzi. Haya ni machache, bado mambo mengine makubwa mengi yanakuja kwa sababu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Angalau mwenyekiti wa kata wa chama awasalimie kwa maneno mawili matatu.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mama Samia Suluhu oye!
Oye!
Na mwinde kazi ya Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Sio wengine nao wanahitaji uongozi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyama vyao havijulikani bwana. Wengine hao wanakuja tu kutubabaisha, lakini chama imara ni chama cha CCM, chama imara ambacho kinaleta maendeleo kwa wananchi. Asante sana.
Asante sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kutuletea maji. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa sapoti yake. Tunamshukuru Mheshimiwa diwani kwa kazi nzuri anayoifanya kata ya Wazo. Wazo ilikuwa haieleweki, Wazo ilikuwa mbaya, lakini upatikanaji wake Wazo sasa inakuwa mpya. Nashukuru viongozi wangu wa kata kama mnavyowaona kwa kazi nzuri wanayoifanya, kwa kutuhimiza pale tunapokosea, kwenye changamoto wanatusaidia kuzitatua, na leo tupo nao ndani ya mtaa wa Kisanga tukiona zoezi la uchimbaji mabomba linavyoendelea. Niwashukuru pia mwenyekiti wa mashina akiwa mwakilishi Mr. Bweta hapa kwa kazi nzuri anayoifanya na wajumbe wengine wa mashina, wajaribu kutuletea changamoto mbalimbali, tuone namna ya kuzishughulikia. Hatimaye leo mabomba yanawekwa chini. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya, tunamshukuru sana. Mwenyezi Mungu amjalie kwa hili analolifanya, tunampa mitano mingine tena. CCM oye!
Amen. Oye!
Hapa nilipo ni katika juhudi za kupata maji, DAWASCO kuletea maji. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, pili nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa chama cha CCM Taifa. Vile vile nimshukuru mkurugenzi wa manispaa Kinondoni, vile vile nimshukuru mbunge wa jimbo la Kawe, vile vile nimshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata, nimshukuru diwani na uongozi wake kufanyia jitihada za kupata maji. Kweli hiki ni kilio cha muda mrefu, zaidi ya miaka 20 katika eneo la mafuriko hatukuwa tujapata huduma ya maji. Sasa kweli mafuriko, naamini kwamba mwanamke sasa ndo anatua maji, anatua ndoo kichwani. Kwa mazingira haya, kwa hali hii, eneo la mafuriko lina matumaini makubwa kabisa sasa kupata maji, kwa sababu kama unaona mafundi wanaendelea kufanya kazi zao kwa nguvu moja. Hapo wanaanza alfajiri saa 11 wako hapo, wanaondoka saa 2 za usiku, ili mradi tu wananchi wapate maji. Hii ni katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na jitihada za viongozi wa serikali na Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.